Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita kwenye masuala ya Kiafrika ndani ndani, sehemu ambazo sio media nyingi zinaweza kufika. Na leo nitakwenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kufyeka vichaka vyenye miiba bila kukudhuru kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya bila kutobolewa tobolewa na miiba na nini. Hizi ni skills ambazo tumejifunza kutoka kwa wazee wetu wakati tunakuwa maeneo haya. Kuna wakati ambapo unakuta hapa kulikuwa na msitu, sio msitu, kichaka kikubwa na kina miiba. Unaweza ukakiona huku hichi hapa, hichi hapa, unaweza kuona mamiiba yote haya. Na mengine nimeshayatoa, nimeyapeleka sehemu ambako nimekwenda kuziba kanjia ambako kalikuwa ka kienyeji. Sasa ili kuweza kuyatoa hayo yote bila, unaona sijavaa zile manini yale ma protective gears unavaa mikononi kwa ajili ya kuzuia kutobolewa na hiyo miiba na nini. Ni kitu kizuri, lakini unaweza kuwa huna uwezo wa kufanya hivyo. Uko na mikono tu kama nilionao mimi na miguu kama hivi, unafanyaje? Cha kwanza unaanzia upande mmoja, unachagua upande ambao utakwenda kuanza ambao uko karibu na moja ya mashina ya hiyo miiba. Kwa maana hiyo mimi kwa mfano, maanake nilianzia somewhere hapa, baadaye nikasogea hapa. Unatakiwa utengeneze, kwa sababu kwa mfano mimi niko na miguu hivi, kwa hiyo unatengeneza kwanza sehemu chini, unaweka mguu wako pale ili usitobolewe. Yes. Sehemu nyingine unatengeneza namna hiyo, unakanyaga pale, alafu ukishamaliza unaanza kufyeka kwa huku pembeni kidogo kidogo hiyo miiba. Alafu baadaye huu mti, unaona huu mti utakusaidia kwenye kusogeza hicho kichaka chenye miiba kwa pembeni ili uweze kukata pale kwenye shina. Kwa hiyo nitaonyesha mfano, japo haya nimeyakata. Utafanya hivi, chomeka kama hivi, unanyanyua hivi, halafu unapata ule mzizi wa hicho kimuiba. Sasa unakata pale chini kwenye mizizi ama kwenye shina linakuanzia, tuseme shina linakuanzia. Yes, unaona kama hapa kulikuwa na shina. Ukishakata unachomeka tena mti, unasogeza tena, and then unakata kingine. Baadaye pale pale chini unachongea pale pale, unakichonga hicho kishina kinapoanzia cha huo mwiba, unakichonga vizuri, and then unaweka panga pembeni, unavuta na mkono, kwa sababu unakuwa umeshachonga ile miiba miiba, unaweza ukavuta tu na mkono, halafu ukaanza kusogeza sasa. Kusogeza, baadaye unavuta, panakuwa clear namna hii. Kwa mfano, ngoja nitaonyesha, kuna ambavyo vimebaki hapa lakini vidogo hivi. Kwa hiyo unaona kama huku na kisha nimeshapasafisha vizuri na hili panga. Safisha vizuri. Huu mti unasaidia sana kwenye kusogeza, kwa sababu ukianza kukata huku, naona hii hapa ni michache imebaki. Ukianza kukata huku utaumia, utapata taabu bure, yani utachukua muda mrefu, alafu unaweza ukatobolewa vibaya sana. Kwa sasa kama hii hapa, unaona mwiba huu nafanya hivi na ukwangua kwanza, yes, kama nilivyosema, sababu kuna vimiba vingi viko pembeni. Nakwangua hivi, aha, kwangua kwangua mpaka nimepata sasa chini pale ulipoanzia pale. Nishapata chini hapo hapo, sasa ndio nakata na panga namna hii. Kishakata na panga namna hii, hiki naweza nikakiachia tu kwa muda. Sasa kumbuka hapa nimeshachonga, lakini nikishika upande wa pili naona bado kuna vimiba miiba. Kwa nashika tena kimti changu kinachonisaidia kusupport, chonga na panga vizuri upande wa pili. Kimaliza nashika sasa. Unaona eh? Kwa nashika bila kutobolewa, kuna vimiba vimebaki huku, nachonga kidogo. Yes, kishachonga. Sogeza hapo. Kaa kwanza hapo, sababu huwezi ukakivuta chenyewe kama hivyo, inabidi uvute kwa pamoja vikiwa na vienzake. Piga tena vile. Nataka kufyeka kichaka hivi. Na vingine vidogo vidogo havihitaji process kubwa sana. Na hivi vingine mbuzi anakula vizuri sana hivi. Chakula kizuri sana cha mbuzi. Kwa hiyo kuna vimiba vingine virefu viko hapa. Kwa hiyo nakuja na vichonga na vyenyewe. Kwenye shina lake hapa. Nachonga hivi.
Chonga vile. Chonga vile vizuri, kata hiyo, alafu na kata na hiyo. Kata kabisa hiyo. Alafu nashika sasa. Ili kuwa makini sana. Haka ni kadogo tu, hakana issue sana. Sogezea huko. Alafu tunakuja kwenye huyu bwana mkubwa huyu. Imekata paka kwenye mzizi kabisa. Ndio. Bado hatujamaliza. Ni hichi uwezo ka bado hakijakaa vizuri kiasi cha kuweza kuvuta. Nachomeka tena mti wangu. Endelea kusogeza na huku. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kata kabisa connection ya kule na huku. Sasa hapa kumbuka nilikwambia ni vizuri kuandaa kwanza sehemu ya kukanyaga. Sasa huku pia kuku wakija, ukiwafungulia kuku humu ndo wanakutana wadudu wengi. Basi wanakula kuku, wanakula very nutritious food wakija kwenye eneo kama hili ambalo kulikuwa na kichaka. Na hapa ni eneo la mpakani. Nitakwambia kwa nini nafyeka hivi. Nitakwambia kwenye mwishoni mwa video hii. Kwa hakikisha unaendelea kufuatilia, tuwekee comment yako hapo. Kwa hapa kuna vimiba vingine. Kwa na vichonga tu hivi. Chonga hivi. Chonga hivi. Alafu na support pale na vizuri. Kata. Kata imetoka hiyo. Unaweza kaona. Sasa huu mwiba huu ungeuvuta kiuniuni unakuchoma vibaya sana. Kuna vingine huwa vinatokea humu. Unavimaliza tu kistyle. Hapo unaweza ukachonga kidogo humu ili uweze kushika. Bado haijaisha. Hatujamaliza bado. Kwa hiyo kuna kenzake hapa hapo utakaona. Kata kabisa hapo. Hapo ukishamaliza hivi hivi visikisiki hivi huwa inachukuliwa sururu. Kama mnafahamu sururu, tunakuja kuchimbia hapo, na wakati mwingine hata jembe tu ambalo ni imara vizuri, napitisha hapo, inakuwa inasaidia. Kwa hiyo miiba hivi vidogo nipige. Ya, mpaka sasa tuko pazuri. Kuna bwana wakubwa wanashikia kule, ili tuwakate, ondoa kabisa hivi. Hii lengo ni hii, nivutie upande wa pili kule. Sasa hapa tulipofika hapa ni pazuri. Hapa ni pazuri. Ngoja nimalizie kukata hivi hivi. By the way, hivi vingine ni majani mazuri tu ya mbuzi, havina miiba, lakini kwa sababu vimeambatana na miiba havina budi na vyenyewe kukatwa, sababu ukiviacha itakuwa tabu kuvuta. Haya, kingine hichi hapa, kongoa vizuri namna hiyo, kata. Naendelea kusogeza. Mti wangu umevunjika, kwa hiyo tunaukata na wenyewe. Kazi lazima iendelee. Umekuwa mfupi, kwa hiyo lazima tutakuwa makini kiasi fulani, sababu kama hizi huwezi ukasukuma tu hivi na mkono. Kama kuna kingine hapo kwa tutakakata. Na baadhi ya mazao yataumia hapa katika hii process yote ambayo yalioteshwa yalikuwa yamefunikwa. Kwa hiyo hapa sasa, hapa ndio mwisho sasa kwenye hivi miiba hivi hapa hivi. Hivi hapa hivi. Kongoa kidogo kwa mbali. Kongoa kwenye shina lake. Haya. Kimaliza hapo sasa, naviweka kwenye Unaviweka kwenye mfumo, unavijaza kwenye mfumo, vinajaa. Kijana unakata tu kama hivyo. Yes. Bado kimoja hicho. Chakata hicho. Haya. Tumalizie. Na hii hapa ambayo sio mwiba, lakini kwa sababu inavuta hiyo mwiba wenyewe vitaambulia kukatwa. Oh yes, hivyo ndivyo hii shughuli inafanyika. Sasa kwa nini nafanya hivi? Kwanza ni kwa sababu ya hii inakuwa ni kama hivi vichaka vidogo vidogo vinavyoota mipakani vinazuia miti mingine ya msingi ambayo ni ya muhimu zaidi kukua, lakini pia vinazuia mazao. Humu kuna baadhi ya mazao yalikuwa yameoteshwa. Sasa vichaka hivi vinavyozidi kuongezeka vinachukua na ile nafasi ya mazao kama mahindi, alizeti. Unaweza kuona kama hizi hapa ni alizeti. Alizeti hapo, kuna mbaazi, kuna nini. Lakini zaidi sana kuna, unaona mti huu. Huu mti unaitwa mti kunuka kwa jina la huku la Kiswahili, au ni aka I think wanaita mti kunuka, lakini jina lake la kisayansi, scientific name ya hii ni
Cedrela odorata.
Hii ni miti mizuri sana kwa ajili ya kuotesha kwenye mipaka, kwenye kingo za mipaka. Mfano huku ni mpakani, kwa hiyo tunaotesha kati ya mimi na jirani yangu pale. Kwa mfano huu mti sio wa kwetu, huu ni wa jirani. Kuna mwingine hapo wa jirani, kwa hiyo kwa kwetu tunaotesha hapo, na kuna mwingine iko kule mbele. Kwa hiyo tuna clear pia hivi vichaka au miiba miiba hii ambayo ina gasi hii miti mingine ya muhimu kama hii, ambayo hii ndio inakuja kwenda juu sana, na hii unaweza ukapasua mbao hapo baadaye, miaka mingi baadaye. Lakini pia huwa naotesha almost kila mwaka kwa ajili ya kutunza mazingira na masuala mengine ambayo wengi tunafahamu kwenye ku reduce zile carbon gases ambazo ziko huko juu na nini, kwa sababu tunajua hii miti inatumia carbon dioxide wakati wa process mbalimbali zinazoendelea kwenye huu mti. Kwa hiyo ni vizuri kuotesha miti, na tunakata hivi vichaka ili kusaidia miti kama hii iweze kukua vizuri, lakini kutoa eneo nafasi. Hapa kote nitapalima, kote hapa napalima, huko nyuma kwa nishalima, kwa hapa napalima vizuri kwa ajili ya kuotesha mazao mengine kama alizeti, kama unavyoona kama huko zilizooteshwa. Na kaka sehemu tu katafaa sana kwa ajili ya kitu hicho. Mapi African Channel, hakikisha una subscribe katika channel hii. Ukiwa na comment tuandikie, ukiwa na swali tuandikie, ukipenda makala hii pia gonga like hapo, tuendelee kugonga vitu vyetu hivi vya Kiafrika. African Inland Content unazipata hapa kwenye channel ya Mapi African Channel, na mimi ni msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi. Bye bye kwa sasa, tuonane katika makala ijayo.